Kama ambavyo umeona ameitambulisha ile 31 na yupo kwenye mchakato huo wa kuifanya album inapata attention kubwa, watu wanaifuatilia. So anachofanya Harmonize ni siasa ya muziki, na actually siasa ipo kwenye maeneo mengi, ni mfumo ambao of course watu wengi wanaotumia ili kufanikisha mambo yao. Hii haiondoi kile ambacho mimi binafsi nimekipenda kwa Harmonize, ile roho ya upendo kwa mdogo wake, kwa sababu hivi recent tumeona amefanya interview kwenye maeneo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa ameviweka wazi akasema Harmonize amemsamehe ile pesa ya kuondokea Konde Gang bilioni 1 kwa madai yake yeye. Kwa hiyo unaona ni upendo, na hata ukijaribu kuangalia namna ambavyo wakati Ibraah anataka kuondoka kwenye record label Konde Boy, kuna namna, kuna wakati alikuwa kama analeta masihara hivi. So ni moja kati ya watu ambao ukiachana mambo mengine yote ni jamaa ambaye ana roho safi, ana roho nzuri. Hicho ndicho ambacho mimi nakijua, na sio mtu ambaye ana care sana kuhusu huyu amesema nini, yule kazungumza kitu gani. Ana roho hiyo. Sishangai hata namna ambavyo kwenye interview mbalimbali amekuwa akimzungumzia kwa ubaya, but still jamaa bado ana upendo sana na bwana mdogo, na ni mtu ambaye amekuwa akimkubali sana. Lakini kwenye hili ukweli unabaki kuwa huo.